Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa kila kukicha sakata la mchezaji wa Kigana ambaye kwa sasa ni mali halali ya klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Bernard Morrison. Kila kukicha basi sakata hilo linaibuka upya. Ifahamike tulishuhudia siku ya Yanga Day, basi Yanga waliweza kumtambulisha Bernard Morrison kama mchezaji wao namba 28, yani mchezaji wa 28 katika kikosi chao chenye wachezaji 28. Lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba na wao wameweza kumtambulisha Bernard Morrison kama mchezaji wao, na tumeona ameshacheza mechi mbili katika kikosi cha Simba. Yaani ameshacheza mechi ya kwanza dhidi ya Vita O, pia alicheza ile fainali ya club, fainali ya kombe la ngao ya jamii hapa nchini Tanzania dhidi ya Namungo, na tulimuona aliweza kushinda goli, pia alikuwa na mchezo safi sana. Kwa upande mwingine tunaona Yanga kwa sasa wameibuka upya tena baada tuliona kumtangaza kuwa ni mchezaji wa 28 katika kikosi chao. Basi unapoambiwa mtu mmoja ambaye ni kiongozi katika kikosi cha Yanga anaofahamika kwa jina la Simon Patrick ama Patrick Thimoni ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana katika kikosi cha timu ya soka ya Yanga. Ameweza kuthibitisha na kusema kwamba jina la Bernard Morrison limeweza kukatwa katika ya ile orodha wachezaji wa TFF, na tumeona kwamba jina hilo limeweza kukatwa na wenyewe wameshangaa kwa nini walipeleka jina kama namba 28 lakini limeweza kukatwa na amewekwa majina 27. Kwa hiyo walichosema wao kwa sasa wanasikilizia ile kesi yao kule ambao wanaisikilizia FIFA, ambapo ifahamike kwamba ni moja kati ya kesi ambao Yanga wanazisubiria kuzisikiliza kwa sababu wanaamini bado Bernard Morrison ni mchezaji wao, na wameshangaa kwa nini jina limeweza kukatwa na kuandikwa katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo unapoambiwa kila kukicha sakata la mchezaji huyu linakuwa gumzo sana. Kwa upande mwingine tunaona Yanga bado wanamhitaji mchezaji huyo kwa sababu ni moja kati ya wachezaji ambao waliwachukua kwa muda mchache na tumeona ameweza kuisaidia Yanga katika kipindi ambacho alichezea. Na kwa upande mwingine tunaona kwa Simba kwa sasa ni moja kati ya wachezaji ambao wana mchezo mzuri kila anapocheza. Kwa hiyo tunaona kitu hicho kinawapa shida sana mashabiki na wapenzi wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande mwingine baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Morrison aachwe tu kwa sababu ni mchezaji na ameikuta Yanga, kwa hiyo asisumbue Yanga. Sasa hivi Yanga waangalie mambo mengine, waendelee kufocus na kikosi chao. Lakini tulimshuhudia aliyekuwa mgeni rasmi siku ya Yanga Day, Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, naye pia ni miongoni mwa watu ambao walifunguka na kusema kwamba mambo ya kuibiana wachezaji yapo enzi na enzi. Kwa hiyo Yanga waachane na Morrison, waangalie mbele tu, maana wachezaji wapo wengi. Kama kuna mchezaji yoyote ule wa Simba wanampenda basi waende na wamchukue. Lakini kwa upande mwingine tunaona Yanga bado wanataka kuhakikisha kwamba wanaipata haki yao kwa mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison. Lakini kwa upande wa kamati ya TFF tuliona walitoa majibu ya sakata hili la TFF, ambapo tulishuhudia sakata hili liliweza kuwaweka watu siku tatu pale katika jengo la TFF kusubiria majibu, na waliweza kutoa majibu kwamba mkataba wa Morrison pamoja na Yanga umevunjika na Morrison ni mchezaji huru. Lakini kwa upande mwingine tuliona kikosi cha Yanga hakikubaliana na matokeo hayo. Kwa sasa tumeona aliweza kupeleka jina katika kamati ya TFF na jina hilo limeweza kukatwa na amethibitisha Simon Patrick, moja kati ya viongozi katika klabu ya soka ya Yanga. Kwa upande mwingine tunaona Morrison ana maisha ya furaha sana akiwa na klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo tunaona kwa sasa sakata hili kila kukicha linaibuka upya. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, ni kitu gani haswa kinawafanya Yanga kumng'ang'ania Morrison? Tudondoshe maoni yako hapo kama unalijua jibu. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.